Chini wote kwa pamoja jamani, kesho nichagulia wagombea wote waweze kushinda.
Hekima ziko hapa zimetulia. Mchungaji tuko pale, kijana Chacha anatusikiliza, na mimi ndio makamu wake mwenyekiti, au mnasemaje hapo jamani? Kwa hiyo twendeni kesho tupige kura, ndugu zangu, tuheshimishe Chama cha Mapinduzi, na tumefanya kazi nzuri sana katika kipindi cha miaka 5. Hakuna mtu tumemtoza fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapata huduma ya barua ya kuomba chochote kwamba leo tunahitaji hiki kwa sababu ya kumhudumia. Kazi ni bure. Kwa hiyo hakikisheni kwamba kesho mnaturudisha ili tuweze kuwahudumia bure kwa miaka mingine 5. Miundombinu kwangu kama mnavyojua niko Ikulu. Kwangu nimebakiza barabara 6 tu kutengeneza mitaro. 6. Sema 6. Ninakwenda kumwaga moram kwenye mabarabara mengine. Mabarabara mawili inaitwa Mikidadi Road inakwenda kurekebishwa sasa, iko kwenye mpango wa mwaka huu.
Baada ya mimi kuingia pale kama mwenyekiti wa kitongoji, tumezibua barabara zaidi ya 35 kwa juhudi zetu tukishirikiana na wananchi, lakini pia hizo hizo barabara tumelima barabara 15 kwa greda. CCM oye! Tumeweza kukaa na wananchi wangu, tumeweza kujadili, tukajichangisha fedha, tukaweza kuleta greda likalima. CCM oye! Lakini pia tumeweza kuzibua barabara 12 kwa mpango wa TASAFU. Watu wa TASAFU waliweza kuunda vikundi, wakaibua miradi. CCM pale TASAFU pale MCU walitengeneza miradi miwili. Mradi wa kwanza ni wakulima barabara, lakini pia mradi wa pili ulikuwa ni wakulima kutengeneza vitalu vya miti. Sasa wakaunda uongozi wao, wakawa wanalima barabara ili waweze kwa fedha kidogo kwa ajili ya kujikimu. Walijitolea ni miradi yao ambayo waliiandaa wao wenyewe. Mimi kama mwenyekiti nilisimamia tu. CCM oye! Kwa hiyo zaidi ya yote tumeweza kuzibua maeneo yote, barabara zinapitika na mambo yako vizuri sana kule MCU. CCM oye! Lakini kuna mambo mengi sana ambayo tumeyafanya ambayo leo nikianza kuyasimulia ambayo wananchi wanayafahamu, tunaweza tukasimulia mpaka kesho.
Kesho baada ya kuwa nimeshinda, nitaendeleza yale ambayo kimsingi tulikubaliana ninyi wananchi kwa kusimamia ulinzi na usalama, usafi wa mazingira. Mtoto anayehitaji na ambaye amefikisha umri wa kwenda shule aende shule. Na ndio maana hata leo, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajivunia mtaa wa Sedeko kwa sababu hata leo tukiutafuta watu ambao kimsingi wamehitimu hata kidato cha 4 tu wapo, wanaweza wakapata hata wanavyo vyeti wako hapa kwenye mtaa. Lakini zaidi kupigia kura, jina langu mimi ni namba 2. Majina yaliyopo kwenye ballot ile, hata kama ukiliona jina moja halina mtu mwingine ambaye kimsingi linafanana naye. Yeye anaitwa Nyangi, lakini mimi naitwa na jina la kidini. Naitwa Charles, nikachanganya na jina la nyumbani Chacha, nikaweka na Ustazi Ali.
Serengeti sio ya kusimuliwa, kila mtu anayaona. Mambo mazuri bado yanakuja, tusimchanganyie mama nguo ya kijani na nguo nyekundu. Madarasa kila kata yanajengwa, zahanati, vituo vya afya, hospitali ya wilaya inaboreshwa. Kianza upande wa miundombinu, tumepata taa za barabarani, akina mama wanafanya biashara usiku na mchana bila kikomo, na bado taa zingine nyingi zinakuja. Lakini ukija kwenye hiki kitongoji cha Sedeko, watu wanalala bila uoga. Mwenyekiti wetu wa kitongoji ameleta amani kubwa kwenye kitongoji, na kwa mantiki hiyo kesho mnaenda kumheshimisha kwa kumpa kura nyingi. Kuna mradi mkubwa sana wa bilioni 21 wanatengeneza chujio la kisasa kule Manchira, lakini pia wanatengeneza tenki kubwa kule DDH. Mnaona kuna Wahindi wanaendelea kutekeleza huo mradi. Muda si mrefu tutaanza kufurahia kwa kupata maji safi na salama. Mambo ni mengi, chama kinaendelea kutekeleza ilani, kina miradi mingi ambayo haijakamilika. Ikikamilika tutarudi hapa hapa kuwaeleza.
Na haiwezekani tukamchanganyia mwenyekiti wetu Chandi.
Lazima tumchagulie viongozi wote wa Chama cha Mapinduzi. Na hao viongozi hawa ndio wanawafahamu nyie, hao wenye viti wanawafahamu nyie, jinsi mnavyohangaika ndio suluhisho yenu. Hao wenyekiti wataungana na diwani, wataungana na mbunge, wataungana na Mama Samia ili waweze kuwatatulia kero zenu. Chagueni Chama cha Mapinduzi kiweze kuwatatulia shida zenu. Jamani, barabara mnaziona hamzioni? Maji yapo hayapo? Wanawake wanajifungua hawajifungui? Hospitali zipo hazipo? Jamani, nini ambacho mnataka? Nini ambacho mnataka? Kila kitu Mama Samia amewapatia.
Lakini napenda kuwakumbusha, mimi hapa ni timu ya kampeni, nimezunguka hii kata yote. Hakika sina wasiwasi. Jana nilikuwa Sadeko, nilifarajika sana. Leo nimezunguka MCU yote, nimefarijika sana. Misitu sina hofu, stendi mpya sina shaka. Wakina mama, leo tupike chakula cha kulala asubuhi na mapema. Najua kina mama ni jeshi kubwa na baba zetu pia. Leo sisi tunashusha sauti zetu tukiwaomba kula zote za ndio kwa wagombea wa kata ya Mugumu mjini.
Tunachowaomba ni kura zenu za ndio kwa wagombea wetu ili waweze kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kama alivyoongea awali hapa mjumbe wa baraza kuu la vijana mkoa kwamba sisi Chama cha Mapinduzi hatuokoti okoti. Na sisi kama mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi ni tanuru la kuoka viongozi. Kwa hiyo viongozi wetu kwanza asilimia kubwa hapa ni vijana. Tunaomba muwape kura ili waweze kuongoza vizuri. Sisi tunajiamini na tunajikubali kwa sababu Chama cha Mapinduzi tumetekeleza na ilani yetu ipasavyo. Kwa sababu kama ni maji yapo, kama ni umeme upo, kama ni hospitali zipo zinaonekana. Kwa hiyo kesho tunaamini tunaenda kushinda kwa kishindo bila ubadhirifu wowote wa kura.